Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kichwa cha daftari yako andika kujenga ukuta wa moto kuzingira familia zetu. Kujenga ukuta wa moto kuzingira familia zetu. Kujenga ukuta wa moto kuzingira familia zetu. Tunazungumza kujenga ukuta wa moto. Naposema ukuta wa moto, ninajua kuna ufahamu wako tayari, unajua sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kipekee. Tunazungumza ukuta, sio ukuta peke yake. Ukuta wa moto kuzingira familia yako, kuzingira nyumba yako. Huu ukuta wa moto tunaujengaje? Fuatana nami na Bwana atakusaidia. Ni binti, ni kijana, upo mahali hapa, ni mama, ni baba, unataka Mungu aweke usalama kwenye familia yako. Leo tutajenga ukuta wa moto na familia zetu hazitashambuliwa na adui katika jina la Yesu. Leo nimpate mtu ambaye amechoka na mashambulizi ya kipepo katika familia yake, amechoka na giza linaloshambulia maisha yake, amechoka na laana ambazo ziko kwenye ukoo wake. Na kupitia ibada leo, tunapojenga ukuta wa moto, ni ukuta ambao unatutenganisha na madhabahu zote za uovu zinazoharibu familia zetu, na tutatoka tumeinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kama umebarikiwa sema amina, amina. Sema nitajenga ukuta wa moto leo na familia yangu itakuwa salama katika jina la Yesu. Mwanzo lazima ujue familia ni kama ngome ambayo ndani yake ina ufalme pia, ina hazina zake, ina viwekezo vyake. Familia sio kama tu tunavyochukulia. Ukiona nyumba watu wamejenga nyumba wako ndani, aidha wamepanga au whatever, lakini kama wamejifungia, kumbuka wanakuwa na wigo wao, wako na watoto wao na familia yao. Kwa ile ni kama ngome yao ambayo ndani yake kuna watu wanaishi, kuna kiongozi, kuna wasaidizi, kuna watoto, kuna watu jamii, wengine wanakuwa na ndugu zao, wana familia zao, wanakaa nao. So familia ni kama ngome, na ngome yoyote lazima iwe na kitengo cha usalama. Bwana asifiwe sana. So familia kama haina eneo la usalama, hakuna eneo ambalo inazungushiwa ulinzi, ni rahisi sana maadui kuipiga na kuiangamiza. Ndio maana vipawa vingi vinaweza ibuliwa au vinaweza vikauliwa ndani ya familia. Hatima za watu wengi zinaweza zikatukuka au zikaharibiwa kutokana na familia inashambuliwa au imejilinda kwa kiasi gani. Wengi wanafikiri ni serikali tu na makambi mbalimbali ndio wanaweza kujilinda. Nataka nikwambie familia pia ni lazima ijijengee mazingira ya ulinzi ili iweze kuwa salama. Utajenga ulinzi kwa familia yako katika jina la Yesu. Na kila mlango ambao shetani ameingia na kuharibu familia yenu, leo tunaufunga kwa damu ya Yesu. Kama kuna maombi makubwa ya kuomba ambayo yataleta matokeo kwenye maisha yako, basi ni maombi ya kuziombea familia. Nataka nikwambie, familia ndiko chimbuko ambako Mungu anaanzia kulipitisha kusudi lake. Katikati ya familia ndipo eneo pia Ibilisi anaweka kama eneo lake maalumu la kuleta mwingizio wa mapenzi yake. Ukiona mtu ameharibika, hakuanza kuharibika mtaani, mlango uliingia kupitia kwenye familia yake. Kuna namna hakuwa careful kwenye familia yake, adui akapata nafasi akashambulia maisha yake, akaharibikiwa. Ukiona mtoto ameharibika mtaani, haeleweki, jua kuna misingi miovu familia yake ilishindwa kuizuia, ikamwataki, ikamshambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kupitia familia zetu tutawalinda wana wetu na dunia haitawaharibu katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, shetani yupo kazini kuharibu familia. Shetani usiku na mchana halali, anatafuta mahali ambapo atabomoa kuingia ndani ya familia ya mtu na kuharibu. Alianza kwenye familia moja ya Ayubu, lakini akakuta imezingirwa na ukuta wa moto. Angalia Ayubu 1 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ayubu 1:9-10, maandiko yanasema nini? Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote? Tuseme wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote? Kumbe shetani alimwona Ayubu, lakini akamwona amezingirwa na ukigo pande zote.
Kumbe kwenye maisha kuna namna Mungu anaweza kukuzingira kwa ukingo wake pande zote. Na kuna namna kwenye maisha unaweza usizingirwe na chochote pande zote. Anasema pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, Mungu alimzingira Ayubu na nyumba yake na mali zake na vitu vyote. Kazi ya mikono yake akazibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani anaona wivu kwa sababu ya Ayubu. Anasema mali yake imeongezeka katika nchi, umebarikia kazi zake, lakini swala ni moja, kwa sababu umemzingira kwa ukingo pande zote. Kama usingekuwa ukingo, shetani angeua zile mali. Shetani angeharibu ule utukufu wa Ayubu. Lakini anamwambia huyu mtumishi wako Ayubu yuko salama, ni kwa sababu umemzingira kwa ukingo pande zote. Na kuombea kama Mungu alivyomzingira Ayubu, akakuzingira leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema kama Mungu alipozingira maisha ya Ayubu, azingire maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukapata matokeo ya baraka kama ambazo Ayubu zinasemeka kama hakuna ulinzi wa kiungu kwenye mali zako, ulinzi wa kiungu kwenye kazi yako. Wengine anaajiriwa kila mwaka anafukuzwa, anaenda kazi nyingine, ana vyeti vizuri, msomi mzuri, lakini hawezi kukaa mahali pamoja pa kazi. Ghafla haeleweki, anatolewa. Kwa sababu gani? Hakuna kuzingirwa pande zote. Mungu akikuzingira pande zote, vita vinavyoinuka vinakutana na wigo wa Bwana. Mungu akujengee wigo katika jina la Yesu. Huduma yako izingirwe na wigo wa Bwana. Maisha yako yazingirwe na wigo wa Bwana. Biashara unayofanya izingirwe na wigo wa Bwana. Shule yako izingirwe na wigo wa Bwana. Utafurahia baraka za Bwana. Kama haujazingirwa na wigo wa Bwana, utateseka. Maisha yatakuwa mabaya. Duniani patakuwa mahali pa huzuni, sio pa furaha yako. Lakini Mungu anapokuzingira kwa ukingo wake, dunia inakuwa mahali pa kufurahia. Na kuombea hii dunia iwe mahali ya furaha yako. Haleluya. Dunia hii haitakuwa mahali pa huzuni yako katika jina la Yesu Kristo. Zekaria 2:5, neno letu kuu leo. Anasema kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa utukufu ndani yake. Wow. Anasema Mungu, asema Bwana, atakuwa yeye mwenyewe ukuta wa moto. Haleluya. Anasema utakuzunguka pande zote. Anasema yeye atakuwa utukufu ndani yake. Nisikilize, Mungu anapokuzingira kuna utukufu unainuka ndani. Popote ambapo Mungu anapazingira, huo utukufu wa Mungu unadhihirika ndani. Mungu hawezi kuzingira mahali na utukufu wake usionekane. Kama kuna utukufu wa Mungu haonekani kwenye maisha yako, haujazingirwa na huyu Mungu wa mbinguni. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakuzingira na utukufu wake utainuka kwako katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimezingira maisha yako leo na kiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo ambayo yamezingira maisha yako yanabomolewa katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana azingire maisha yako. Sema amina iliyo hai. Sema Bwana zingira maisha yangu pande zote kwa moto wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ambaye hajazingirwa na hii wigo wa moto, huduma yake haiwezi kufika mbali. Haleluya. Kanisa ambalo halijazingirwa na ukingo wa moto haliwezi maono yake kufika mbali. Inachukua Mungu kulinda na kuatamia eneo na utukufu wake udhihirike. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Nasema unapokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Nimeona watu wengi ambao hatima zao zimekuwa mbaya ni kwa sababu moja, Mungu hakuzingira maisha yao. Nimeona watu wengi wameishia vibaya hatima zao kwa sababu Mungu hakuna utukufu wake ulioonekana kwao. Lakini utukufu wa Mungu utapoonekana kwenye maisha yako ni ishara ya kwamba Mungu ameatamia kazi yako. Na kuombea mbawa za Bwana ziatamie unachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Nasema mbawa za Bwana ziatamie kile unachofanya leo katika jina la Yesu Kristo. Na chochote ambacho kinatamia maisha yako nje na Mungu kifutiliwe mbali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunazungumza kujenga ukuta wa moto kuzingira maisha yetu pande zote. Kwa nini basi tuzungushiwe na ukuta wa moto familia zetu? Kwa nini tunahitaji kuzungushiwa familia zetu na ukuta wa moto? Maandiko yanasemaje? Kwa nini uzungushe na ukingo wa moto dada yangu, mama yangu, baba yangu? Kwa nini unahitaji ukuta wa moto ukizingira pande zote? Haleluya. Namba moja, kwa sababu familia ndio kitalu cha kuzalisha hatima. Kwa nini tunahitaji kuzingira? Kwa sababu familia ndipo kitalu Kama kuku anavyoatamia vifaranga na kuzalisha vifaranga, kuwekea joto kwa mbawa zake, ndivyo hivyo hivyo familia inazalisha hatima za watu. Hivyo ni lazima zizungushiwe ukuta wa moto. Namba moja, familia ndiyo kitalu cha kuzalisha hatima. Napozungumza kitalu, ni eneo ambalo wanaweka kama vitu vya kuotesha. Vinaoteshwa vitu, baadaye vinaenda kupandikizwa maeneo mengine. Familia ni mahali ambapo tunaoteshwa kama kitalu. Baada ya kuoteshwa ndio unaenda kupandikizwa wewe mahali ambapo Mungu amekusudia hatima yako iendelee. Atasafiri mtu, ataenda mkoa fulani, lakini alianza kuoteshwa kwenye familia yake. Atakuwa ataenda kujitegemea, lakini kuna kitalu kilichomjenga na kumuotesha. Hasa kile kitalu kikiharibiwa, kikiwa na ukame, hata uking'oa ule mmea kwenda kupanda sehemu nyingine, hauwezi kuleta matokeo makubwa, kwa sababu ulianza kuharibiwa kwenye kitalu chake. Ndio maana leo tunadili na hiki kitalu ambacho ni familia, ili ulinzi wa Mungu uwe juu yake. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa sababu familia ni kama kitalu ambacho kinazalisha hatima, ndio maana Mungu ameweka maagizo kwa viongozi wa vitalu ambao ni wazazi, akianza na baba. Mungu akaweka sheria kwamba huyu baba kama kiongozi wa kitalu akampa msimamo namna gani awasaidie watoto wake wasiharibike, kwa sababu kwenye familia ndipo chanzo cha kuzaliwa kwa hatima za watu. Anasema kwenye Efeso 6 mstari wa 4, Mungu anayejali kitalu na hatima za watu zizaliwa ambazo nzuri. Anasema nanyi kina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mungu unaweza kuona anadili na mzazi au kiongozi wa familia, anamwambia awasaidie hao watoto, awalee kwa adabu na maonyo. Kumbe kwenye familia ndipo mahali ambapo adabu inajengwa ya mtu, nidhamu ya mtu inaimarishwa. Kama mtu atakosa adabu ataharibika, ni kwa sababu aliharibika kwenye familia yake. Hakumwagiliwa vizuri kwenye kitalu chake, alifanyiwa uzembe wa kumwandaa. Kwa Mungu akaweka sheria, kama baba, kaa vizuri na mtoto wako. Anasema waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Haleluya. Akaendelea katika Mithali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa unaweza kuona kwenye familia Mungu anaweza kuweka maagizo ya watoto wanaoinuka hatima zao walelewe katika njia zinazowapasa. Anasema hawataacha atakapokuwa wazee. Kuna njia ambazo hazipaswi mtu kuziishi. Haleluya. Lakini kama kuna mtu ataonekana leo anaishi njia ambazo zinasumbua kwenye jamii, basi ni kwa sababu mzazi wake hakumlea, hakumuongoza, aliharibika kwenye kitalu chake. Ndio maana lazima tuzungushie ukingo wa moto, ulinzi wa Mungu uwepo hapo mahali, kanuni za kimungu ziwepo mahali, utukufu wa Mungu uzaliwe hapo, ili watu wanaotoka pale wawe wakuu waliofundishika. Haleluya. Dunia inataka watu waliofundishika, watu ambao wameelimishwa, watu ambao wamelelewa katika usahihi kutoka kwenye familia zao. Ndio wanaweza wakakamata maeneo mbalimbali ya ulimwengu, wanaweza wakashika vyanzo mbalimbali vya uchumi, watakuwa na nguvu kwa sababu wamelelewa kwenye njia inayostahili. Hata kama ni binti, ni kijana, hapo mahali hapo unamwona mzazi wako anakengeuka. Kuna wengine wazazi ni wakengeufu, anakuwa na tabia mbaya, kauli mbaya. Wewe kama kijana ujue niko kwenye hii familia kama kitalu cha kuzalisha hatima yangu. Usiruhusu uovu wa wazazi wako kuharibu maisha yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jijengee ukuta wa kusimama na kanuni za Bwana ili utoke kwenye familia yako ukiwa salama. Haleluya. Unamwona mtu kama Suleiman alikuwa na hatima kubwa, lakini aliandaliwa na Daudi baba yake ili awe mrithi wa kiti kile cha ufalme. Unamwona Mungu anamuonya huyu Suleiman asiache njia ya baba yake Daudi. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 ule mstari wa 17. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:17, andika hapo. Anasema, nao ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Mungu anamwambia Suleiman, ishi kama baba yako, ishi kama mama yako. Haleluya. Kama mama yako alikuwa mchaji, alikuwa anakuelekeza njia zilizo njema. Leo Mungu anatuambia ili tutoke kwenye hivi vitalu vya familia zetu, tukiwa watu wenye impact, tukiwa watu wenye kutikisa ulimwengu, lazima tuenende na njia za usahihi ambazo tumerithishwa kutoka kwa wazazi wetu. Anasema nenda sawa sawa na Daudi baba yako. Mwana Suleiman akaingia akawa na nguvu katika ufalme wake.
Mwenye mali nyingi, mwenye hekima nyingi, kwa sababu alianza kutembea na maarifa ya baba yake. Siku ameacha, ndipo uharibifu ukaingia kwa Suleiman. Akaoa wake wengi, akaitumia hekima yake vibaya, akaharibika, akaanza kuabudu sanamu. Kwa nini utaacha Mungu na kuanza kuabudu sanamu? Utashangaa unasikia kitu kinakusukuma nenda kwa mganga kienyeji. Kuna kitu kinataka kukutoa kwa neema. Ni kwa sababu moja, umeacha misingi ya kweli ya Mungu. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Nasema halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Utatembea sana njia za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini tuzungushiwe ukigo wa moto? Namba moja, kwa sababu familia ndio kitalu cha kuzalisha hatima. Namba mbili, familia ndio mlengo wa kwanza wa adui. Sikiliza, mlengo wa kwanza wa adui ni kwenye kuziharibu familia. Mlengo mkubwa wa ibilisi na mapepo ni kuharibu familia. Tunahitaji kwa nini kuzungushiwa huu ukigo wa moto? Kwa sababu toka enzi na enzi za maagano ya kwanza, toka enzi za Adam, familia ilianza kushambuliwa. Haleluya. Toka enzi za Adam familia ilianza kushambuliwa. Shetani alianza kusumbua na kutaka kuleta uharibifu. Na adui anapokuja kwenye familia analeta mlengo wake, anafanyaje? Analeta machafuko, kitu cha kwanza. Cha pili, analeta uadui kwenye familia. Cha tatu, anaua na kuharibu. Cha kwanza, kama mlengo wake kwenye familia, shetani analeta machafuko. Machafuko. Cha pili, analeta uadui baina ya ndugu kwa ndugu. Cha tatu, anaanza kuua na kuharibu. Tutaangalia kwa makini kwa habari ya Kaini na Habili. Nitakupeleka katika Mwanzo 4:1-9 nikikusimulia habari ya Kaini na Habili. Unamwona mtu anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Habili. Wanaenda kumtolea Mungu sadaka, mwingine mazao, mwingine alikuwa anatoa wanyama. Mmoja sadaka yake ikataliwa kwa sababu ya moyo wake mbaya, huyu mtu anaitwa Kaini. Na mwingine Habili kakubaliwa sadaka yake kwa sababu ya moyo wake mzuri na alitoa kilichompendeza Bwana. Unaona machafuko yakatokea kwenye hii familia. Huyu Kaini akaingiwa na ghadhabu. Kwa nini mwenzake anapata kibali na yeye hajapata kibali mbele za Bwana? Uadui ukaingia, akamchukua mwenzake kwamba twende kondeni, na akaenda akamuua. Haleluya. Ndio mpaka leo kitu anafanya shetani kwenye familia. Haikuendelea hapo, yakamkuta Yusufu pia akaonewa wivu na ndugu zake, wakamchukua wakaweka uadui kwa maono yake, wakaenda kumtupa kwenye shimo, baadaye wakamuuza. Walinusulika kidogo kumuua na kumwangamiza. Kumbe kwenye familia shetani akiingia huwa anataka uadui. Hutategemea kaka yako yule ambaye unamheshimu, shetani akimuingia anaweza kageuka adui na kutaka kuua maisha. So kama tutaombea familia zetu na kumzuia shetani asilete machafuko, asilete uadui, asiue na kuharibu, familia zetu zitakuwa mbaya. Nimekutana na watu wengi wanataka ushauri. Mwingine anasema mama yangu anataka kuniua, hanitaki hata kunisikia. Mwingine anasema kaka yangu ameniendea kwa mganga anitoe kafara nife. Nini hicho? Ni mpango wa ibilisi kuleta machafuko kwenye familia. Unaona maisha ya Ayubu, shetani aliingia akaua, karibu mali zake. Ukisoma Ayubu 1:8 mpaka mstari wa 22, unaona namna adui anaingia, anagusa maisha ya watoto wa Ayubu, anagusa mali zake, anaharibu kila kitu. Ayubu 1:8 mpaka 22 inasimulia namna Ayubu ndani ya muda mchache kila kitu chake kiliharibika, sababu shetani aliingia kwenye ile familia ya Ayubu akaleta uharibifu, akamtenganisha na rafiki zake, akamfilisi na kumharibu. Kusudi la ibilisi ni kufilisi familia, kuleta umaskini wa kupindukia. Shetani hafurahii kuona unafurahia maisha, ataingia kwenye familia na kuleta uharibifu na kuua na kuharibu. Tuko kwenye ibada ya leo kujizungushia ukuta moto kwenye familia zetu, ili anapokuja huyu mharibifu kuleta machafuko, machafuko yake yasiwe na mlango katika jina la Yesu Kristo. Kila mlango wa ibilisi kuleta machafuko kwenye familia zetu, leo tutasimama kidedea na kufunga hiyo milango yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ninapozungumza shetani analeta machafuko kwenye familia, mtu wa Mungu nielewe kwa herufi kubwa. Shetani aliingia kwenye familia ya Daudi akamtenganisha na mtoto wake anaitwa Absalom. Absalom akamgeuka Daudi ambaye ni baba yake. Ukisoma Samueli wa pili 15:2 mpaka mstari wa 6. Samueli wa pili 15:2-6 unamwona huyo kijana Absalom anajua babake ni mfalme. Yeye anaamka asubuhi na mapema, anaenda kusimama karibu na lango, anawafuata wale watu wanaenda kuchukua ushauri kwa mfalme. Anawaambia, sikilizeni, mna shida gani? Mimi nitawashauri vizuri kuliko hata baba yangu. Mimi nina hekima kuliko hata baba yangu. Akaanza kuweka mikakati ya kupindua ufalme wa baba yake. Kumbuka huyu ni mtoto wa damu. Akavuka mpaka akakipandia kitanda cha baba yake. Absalom akamgeuka baba yake. Familia, mtoto uliyemzaa anakugeuka. Kama hatutazingira na ukuta wa moto familia zetu, watoto watainuka kuwa hasara kwenye maisha yetu. Ibilisi atawatumia kuharibu maisha yetu. Na kuombea kwa jina la Yesu, wewe ni mtoto uko mahali hapo, hautakuwa adui wa familia yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema na kuombea, utakuwa adui wa familia yako katika jina la Yesu. Hautakuwa hasara na kitu cha ajabu, utakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa nini tuzingire ukingo wa moto? Namba 3, kwa sababu katika familia ndiyo laana au baraka zinarisishwa. Haleluya. Katika familia ndiyo laana au baraka zinarisishwa. So matukio mengi ambayo yanaendelea kwa watu, kuna uwezekano mkubwa ni urithi kutoka katika jamii yake au familia yake. So ukiona mtu anapitia matatizo mengi kwenye maisha, ni kwa sababu ya changamoto za kurithi. Kwa nini unahitaji kuzungusha ukuta wa moto kwenye familia yako? Ni kwa sababu ya kujiondoa kwenye kitu kinaitwa urithi wa laana ndani ya familia. Lazima uzungushe ukuta wa moto kwa sababu baraka zinaanzia kwenye familia au laana zinatoka kwenye familia. Maandiko yanatuweka wazi kwamba tusijifiche kwa ndugu wa damu moja, kwa sababu mtu wa damu moja ana uwezo mkubwa wa kupitisha namna yeye anaishi, namna amebarikiwa au amepata laana. Ni rahisi laana zake kuambukiza kwa watu wengine. Isaya 58:7 kipengele B anasema wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Haleluya. Huwezi ukajificha kwa mtu wa damu moja nawe, kwa sababu mtu wa damu moja anaweza akafanyika baraka au laana kwenye maisha yako. Watu wa damu moja ndio wamebeba DNA za maisha yako. So Ibilisi akitaka kuharibu maisha ya mtu atatumia watu wa damu moja na wewe. So familia, baraka au laana ni rahisi kuweza kupita hapo. Yeremia anatuambia kwenye Maombolezo 5:7 anasema baba zenu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu hawapo, wamefariki mababu muda mrefu, lakini sisi tunachukua maovu yao, Biblia inasema. So kupitia familia, laana au baraka zinaweza zikarithishwa. Utaona mtu anaenjoy maisha kwa sababu ya baraka za familia yake. Hastruggle, so familia yake imejaa baraka. Lakini unampata mwingine choka ambaye amepigika, hana mbele wala nyuma, kwa sababu familia yake haikuwa na msingi wa baraka. Ilikuwa ni watu wataabikaji, watu wa kusumbuka, na hawakupata mtu wa kuwatoa kwenye hilo gereza. Ghafla maisha yao yakaharibika. So kwenye familia unaweza ukachukua baraka au ukachukua laana. Lakini tulio kwenye ibada leo, kwa neema ya Bwana, hata kama kuna laana zinataka kufuatilia maisha yetu, zitajitenga nasi. Maana leo tunaenda kujenga ukuta wa moto katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema leo tunajenga ukuta wa moto katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna dalili yote ya laana kwenye maisha yako leo itaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa namna gani utajenga ukuta? Namba 1, kupitia utakaso wa familia. Kupitia utakaso wa familia. Tunaona Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya kutubishia dhambi watoto wake na familia yake. Soma Ayubu 1:5. Maandiko yanaweka wazi, tunaona maisha ya Ayubu katika uchaji wake, namna alikuwa anajitolea kumtolea Mungu sadaka ili kutakasa familia yake. Anasema basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote aliyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini Bwana hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. So Ayubu alitumia sadaka kutakasa watoto wa familia yake. Sijui wewe ndugu yangu utatumia nini kutakasa familia yako. Kama utatumia damu ya Yesu mwagika pale msalabani, amina. Lakini Ayubu pia alijiongeza, alienda mbele zaidi, akachukua sadaka Akiziambatanisha alisema, yamkini hao wanangu wamemtenda Mungu dhambi, Baba watakase, Baba warehemu. Na alifanya hivyo siku zote za maisha yake. Ndio maana huwezi shangaa Ayubu alikuwa anabarikiwa, familia yake ilikuwa inainuliwa kwa sababu ya utakaso ambao alikuwa anafanya mara kwa mara wa kutakasa maisha yao. Hivyo Mungu kila mara alikuwa karibu na familia ya Ayubu na alikuwa akiwalinda na ukuta wa moto, kama tulivyoona mpaka Ibilisi akashuhudia akasema, huyu jamaa umemzingira na ukuta wa moto, kwa sababu ya sadaka za utakaso ambazo Ayubu alikuwa anafanya. Mtu wa Mungu, siwaicheza na kitu kinaitwa kujitoa au kujidhabihu kwa ajili ya familia. Kama unataka familia yako iwe salama, lazima ujijengee mazingira ya dhabihu ambayo italeta utakaso na kuua miungu ambayo imekaa kwenye familia yako. Wewe unafanya nini ili kureplace ule uovu kwenye familia yako? Lazima uwe na kitu cha kufanya kwa ajili ya ukombozi wa familia yako. Haleluya. Namba 2, kuomba Mungu arekebishe misingi ya familia. Moja ya kitu inabidi uombe ili Mungu azingire kwa ukuta wa moto na uweze kujenga ukuta wa moto. Lazima umuombe Mungu arekebishe misingi ya familia. Kinachoharibu familia zetu ni misingi mibaya, misingi miovu. Na maandiko yanasema wazi, kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Katika Zaburi 11 ule mstari wa 3. So kama misingi ya familia yako imeharibika, wazazi walikuwa malaya, wahuni, wengi wamekufa na HIV, magonjwa ya ajabu yanafunika familia, hakuna ustaarabu kwenye familia, laana zimekaa kila mahali, misingi mibaya, watoto lazima watatoka katika hali ya uovu. So kuna kila sababu ya kurekebisha misingi, kumwambia Baba, rekebisha misingi ya familia yangu. Hiyo ni maombi yako kumwambia Bwana, kama misingi ya ukoo wangu, ya familia yangu imeharibika, nitafanya nini? Inuka Baba, rekebisha misingi ya familia yangu. Ingine misingi, wazazi walikuwa walevi pindukia, misingi mibaya, hawajai walea kuwapeleka kanisani, waliwalea mjiongoze wenyewe mnavyotaka, kiamua usali haya, usisali haya, misingi ya kipagani kwenye familia. So na kila sababu ya kumwambia Baba, acha ukuta wako uingie kwenye familia yangu, lakini kwanza rekebisha misingi iliyoharibika, misingi mibaya. Ukimwona mtu anastawi leo ni nyota kwenye maisha, ametoka kwenye msingi uliorekebishwa, msingi uliojenga. Msingi ambao ni muovu utazalisha viovu, utazalisha vitu vya kutisha, vitu vya aibu. Kama tunataka tuponyoke na aibu za maisha, ni lazima tumwamini Mungu kurekebisha misingi ya familia zetu. Namuona Bwana anarekebisha misingi ya familia yako leo. Haleluya. Kila laana mbaya leo kama ziko kwenye msingi, huo msingi unajengwa upya kwa maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Namba 3, kumsihi Mungu aachilie roho ya uchaji katika familia. Ili tuweze kusababisha ukuta wa moto kwenye familia, lazima tumwamini Mungu aachilie roho ya uchaji ifunike familia. Nisikilize, kuna familia nyingi za kipagani, hakuna uchaji, umekaa tu ni udini. Mungu hayupo kwenye familia. Mungu hawezi kuzingira familia ambayo hamna uchaji ndani yake. Ndio maana unaona Mungu anafundisha, tumesoma hapo mwanzo, anaelimisha wazazi namna gani walee watoto wao kwenye njia ziwapasavyo, hawataziacha mpaka wazee. Hiyo yote Mungu anasisitiza uchaji kwenye familia. Tuwalee watoto kwenye uchaji, wazazi wawe na uchaji. Familia ambayo inaweza kasimama ikawa na maombi kila wakati, wana mifungo ya mara kwa mara, wanamsihi Mungu, wanamwamini Mungu, hiyo familia adui hataweza kuiua na kuiharibu. So kama mzazi, jijengee mazingira ya kumwamini Mungu, uchaji uingie ndani ya familia yako. Mungu hawezi kulinda mahali ambapo uchaji hamna. Zaburi ya 16 mstari wa 3 tunapomalizia, anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora au ndio wanaopendezwa nao. Muamini Mungu kuwafanya familia watakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Uchaji, dada yako, kaka yako anampenda Mungu. Hakuna ucheki bobo, hakuna usela kwenye familia, hakuna kuchukulia vitu rahisi. Mnaishi mkimpendeza Mungu, mnaishi mkidumu kwenye sheria za Bwana, mkikumbushana na kuhimizana na kuonyana ili kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Hiyo familia adui anakosa mlango wa kuiharibu na kuishambulia. Kama kutakuwa na uchaji kwenye familia, shetani ataharibu. Kama maisha yako hayana hofu ya Mungu, ni kwa sababu familia yako haikukukuza kwenye uchaji. Maisha hofu ya Mungu, ulifundishwa kumwogopa Mungu toka ukiwa mdogo, ulifundishwa kumtii Mungu toka ukiwa mdogo kwenye familia yako. Hata unapotoka kwenda kujitegemea, uchaji unakuwa na wewe, unaendelea kuambukiza kizazi chako kingine. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Neema ya uchaji kama familia, uchaji wa kusimama na Bwana. Mungu ataachilia mbawa zake kwenye familia. Anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio wanapendezwa nao. Familia iliyo bora, familia inayompendeza Mungu, Mungu hataacha kuacha ulinzi wake.
Mungu hataacha iteketee, Mungu hataacha iangamie. Haleluya. Umepokea nini mpaka hapo? Tutakwenda kumwomba Bwana sasa, tukimwambia Bwana alinde familia zetu. Haleluya. Tutakwenda kumwambia Bwana azifunike familia zetu, aziondolee giza, aziondolee maasi, aziondolee maovu, ili tuweze kuwa salama. Haleluya. Simama kwa miguu yako sasa, twende tumwombe Bwana na umwamini Mungu kukusaidia. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu sasa, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, ninasihi neema yako, ninasihi mkono wako, ninasihi upendo wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, familia yangu izingirwe na wewe, familia yangu izingirwe na mkono wako. Kila giza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu liondolewe leo katika jina la Yesu.